Baba Levo amewashangaza wengi sana kwa hiki ambacho amekiandika. Kwanza kumkubali Harmonize, lakini pia kwa upande wa pili ni kama vile amempiga dongo Rayvanny kwa hiki ambacho alikiposti jana kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu na akafuta. Lakini kwa bahati nzuri tumekipata kile ambacho Baba Levo alikiandika. Kwanza aliweka picha yake, alafu kwenye caption Baba Levo akaandika, kuna muda huwa namkubali sana Konde Boy, ila sio huyu dogo aliyekurupuka. Maisha yanahitaji utulivu sana. Ameanzisha Next wakati hana hela. Bwana mdogo kawa mtu wa ajabu sana, anavaa masweta makubwa, anakuja kuomba. Akaandika hashtag cha wabonge. Kesho nitawaambia kuhusu mpaka kagari kakufunua na hako ka studio kake. Kwa hiyo ukiangalia hapa ambacho amekiandika Baba Levo, anasema kwamba kuna muda anamkubali Konde Boy, lakini sio huyu dogo ambaye amekurupuka maisha. Na hapa anasema ameanzisha Next wakati hana hela. Kwa hiyo ukiona hapa ni wazi kabisa ni dongo ambalo Baba Levo kwa asilimia kubwa kabisa amemlenga Rayvanny, kwa sababu Rayvanny ndiye ambaye ametoka Wasafi na kuanzisha Next Level, unaelewa zile. Lakini hapa juu Baba Levo anasema kuna muda anamkubali Harmonize kwa kile ambacho amekifanya. Lakini pia ukienda katika Insta story ya Baba Levo, ukienda hapo utakuta kuna kitu pia amekiandika. Baba Levo ameandika, Dogo Bonge aling'ang'ania kutoka kwenye lebo, nao kageuka ombaomba kasino, alafu mwisho ameweka emoji za kucheka. Unaona hapa anavyosisitiza kwamba Dogo Bonge aling'ang'ania kutoka katika lebo, lakini right now amegeuka kuwa ombaomba kasino. Bado ukiangalia pia posti za Baba Levo ni wazi kabisa hapa Rayvanny anahusika. Na Rayvanny bana anaambiwa sasa hivi amenenepa, amekuwa bonge. Kwa hiyo hiki ambacho Baba Levo anakiandika hapo utaona kabisa anamlenga Rayvanny. Sasa ukiacha pia hiki ambacho Baba Levo amekiandika kwenye Insta story yake, ukija pia katika posti zake za kawaida, posti yake ya mwisho ameandika, mtu ukikaa kimya wanataka uongee, na ukiongea wanataka ukae kimya, hashtag binadamu. Hii ni posti yake ambayo Baba Levo ameiposti, ni posti yake ya mwisho kwenye posti zake za kawaida. So kwa hiki ambacho Baba Levo amekiandika hapa, kuna baadhi ya watu wanasema inawezekana pengine anafanya hivi kutafuta tension, watu labda wazungumze, na wengine wanahisi kwamba inawezekana kuna ngoma inakuja labda inaitwa Binadamu. Mawazo ya baadhi ya watu wanadhani inawezekana ikawa pengine Baba Levo anazungumza haya labda kutengeneza tu tension, watu wafuatilie, labda kuna kazi inakuja. Lakini pia kwa upande wa pili maswali yanakuwa ni mengi, nini kinaendelea, nini kimetokea kati ya Rayvanny na Baba Levo kwa hiki ambacho Baba Levo anakiandika hapa na kusema kwamba kuna muda anamkubali Harmonize, lakini sio kwa Dogo Bonge ambaye pengine amekurupuka maisha, kuwa nje ya lebo wakati hana fedha. Kwa hiyo hiki ambacho amekizungumza Baba Levo hapa kimeacha maswali mengi sana kwa watu wasielewe nini kinaendelea. Je, ni kiki au maandalizi ya kuachia ngoma, au pengine ni kweli kuna sintofahamu kati ya Baba Levo na Rayvanny? Labda nikuachie wewe uniambie mtazamo wako ni upi, unaonaje hiki ambacho Baba Levo amekiandika hapa? Una mtazamo gani? Unafikiri ni kweli kuna vita ipo au ni kiki ya wimbo? Tuambie maoni yako ni yapi, lakini pia kubwa kabisa salia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donut Esco Donut. Mwamba. Oh yeah. Donut Esco Donut. Mwamba. Oh yeah.